Yeye anasema anapoitwa anaitika, mwambie Bwana itika leo na mtumie mtumishi wake kama chombo chake kwa ajili ya kazi ya Yesu leo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu anaweza, wewe ni Alfa na Omega, Mungu uliyekuwepo.
Haleluya, haleluya! Hebu msalimie jirani yako katika jina la Yesu, mwambie heri ya Pasaka. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Mungu ameturuhusu tena tuwepo hapa. Jana nilizungumza, unapoketi jitahidi kuziba nafasi ili picha iweze kutoka vizuri. Unajua semina hii haishii hapa baba, semina hii haishii hapa. Nafikiri naenda maeneo mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hili ambalo tunakumbuka kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine watu huwa wasione sana umuhimu wa Pasaka. Kwa nini? Kwa sababu ni tendo la kiroho. Krismasi wanadamu huwa wanafurahi sana kwa sababu wamepata mkombozi, wamepata mwokozi. Ndio maana Krismasi inasherehekewa na kila mtu, au anaingia kanisani, haingii kanisani, lakini wakati wa Krismasi basi wanasherehekea kwa bidii zote. Kazi inakuja kwenye Pasaka. Pasaka, Yesu alipokuja amekufa msalabani, ndio ilikuwa shughuli kwa wanadamu. Ndio maana tunaona hata baada ya ufufuo, tunaona sasa wengine wanakwenda kaburini kumtafuta Yesu, wengine wanaambulia sanda, wengine wanaambulia kuona malaika, wengine wanaambulia kuona kaburi wazi, wengine wanaona yani hawakumuona Yesu kwa jinsi walivyotegemea, maana sasa amerudi katika roho. Lakini Pasaka ni tendo la muhimu sana la ukombozi wa mwanadamu, kushinda kwake Yesu Kristo, kutuokoa kutoka kwenye nguvu za giza ambazo tusingetoka kwa akili zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hebu sikia amani kwa neema ya Kristo Yesu kuturuhusu kwamba tusherehekee sikukuu hii kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Hebu nimshukuru Mungu nikuletea mtumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya pekee ambayo imeturuhusu. Mtumishi wako yuko hapa Bwana kwa ajili ya kuyanena maneno yako yenye uzima. Hebu Roho wa uzima akapate kumtumia kwa utukufu wako, akitoa katika yaliyo yako na kumpasha habari. Nasi sisi sote tupo hapa, watoto wako tayari kwa kusikiliza unanena nini kwa ajili yetu. Tuko tayari kwa kuonywa, tuko tayari kwa maelekezo, tuko tayari kwa kukemewa, tuko tayari kwa kufundishwa, tuko tayari kwa vyovyote ambavyo Mungu inakupendeza jioni ya leo unene na roho zetu. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu baba, mlete baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nasalimu katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ni mwaminifu kabisa. Tangu siku ya Jumatano tumekuwepo mahali hapa. Kwa wewe ambaye ulipata nafasi kuhudhuria tangu siku ya Jumatano hadi leo siku ya Ijumaa, naamini kabisa kwamba utapata kitu moyoni mwako. Bwana asifiwe sana. Kama mama yangu alivyoweza kuzungumza mengi ambayo ameyazungumza kuhusu Pasaka, tunajua kabisa kwamba leo ni mateso ya Bwana Yesu Kristo ambaye aliteswa kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kuteswa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwema. Hebu tuache mioyo yetu wazi ili Mungu wetu atuhudumie katika jioni ya leo. Naamini kabisa umekuja na moyo safi, umekuja na moyo ulio wazi kwa ajili ya kusikia neno la Mungu ambalo ni faraja ya maisha yako na maisha yangu pia. Hebu nimweke mkononi mwako mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, jina pekee lipitalo majina yote, Baba, nakuinua katika jioni ya leo. Baba, tuko tayari kula na kunywa kutoka kwako, Mfalme. Tunakuhitaji wewe mwenyewe useme pamoja na maisha yetu, useme pamoja na mioyo yetu. Baba, wewe ni Mungu ambaye Mungu haipo mwingine. Baba, mtumishi wako yeye ni chombo tu, anahitaji kutumiwa na wewe. Baba, hebu mtumie kama chombo tu, e Mfalme, nasi tuko tayari kula na kunywa kutoka kwako Mfalme, na kushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Amen.
Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hebu niwapate ndugu zangu, ili kesho tumalizie ngwe. Tafadhali muje wale niliowarudisha jana kwa ajili ya 24 kesho, tafadhali njoni tu. Kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Andika neno marudio. Marudio na Ezekiel Kabwika. Marudio na Ezekiel Kabwika. Jambo la kwanza, siku ile ya Jumatano tumeanza na somo linaloitwa Agizo Kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Namba moja, tulikubaliana wote kwa pamoja, utumishi wetu umefichwa ndani ya utii na unyenyekevu kwa wale walioko juu yetu. Heshima ya huduma yetu tuliyo nayo ni kuwatambua ambao Mungu amewainua mbele zetu kutusimamia kwa huduma. Isaya 66 mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili, Biblia inasema mtu huyu ndiye Bwana anayemwangalia, aliye mnyonge, aliye na roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Bwana. Sema amina. Hakikisha, namba mbili, hakikisha umemleta mtu mmoja kanisani mara moja kwa mwezi. Hakikisha umemleta mtu mmoja kanisani, kama vile yule kijana mlivyomwona. Hebu Mariamu simama, Mariamu simama. Ndio mama ametekeleza amri ya nne ya kumshughulikia mtu mmoja. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kaeni wana wa Mungu. Na wewe ambaye hujafanya, nasema haleluya. Nani mwingine ambaye ameleta mtu yuko hapa, amemleta, amemwalika, ainue mkono. Hebu simama. Kuna mwingine ambaye amemleta mtu, haleluya. Piga makofi na vigelegele. Ninyi ndio mnausuza moyo wangu, mnausafisha. Mungu awabariki. Ketini katika jina la Bwana. Leta mtu mmoja, aidha anakuja kuokoka au kuhamia. Yohana 4:39. Yohana 4:39. Weka utaratibu wa mara moja kwa wiki. Namba tatu, weka utaratibu mara moja kwa wiki kufunga masaa 24. Weka utaratibu wa kufunga masaa 24 mara moja kwa wiki ili kuimarisha vipawa na karama ulizopewa na Mungu. Haleluya. Mathayo 26 mstari wa 40. Mathayo 26 mstari wa 40. Omba lisali moja. Namba 4, omba lisali moja usiku. Weka utaratibu usiku kuomba lisali moja kwa kunena kwa lugha mpya. Weka utaratibu wa kuomba lisali moja usiku kwa kunena kwa lugha ili kujenga nguvu ya uwepo wa Mungu udumu juu yako. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Na katika lile neno la kufunga, rudi huko juu, ongeza Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 na Mathayo 17:21 pia. Mathayo 17:21. Soma Biblia ingalau mara moja kwa mwaka. Soma Biblia yote ingalau mara moja kwa mwaka. Soma Biblia, andika soma Biblia ingalau mara moja kwa mwaka, ili kujiulisha mwenyewe na kuwa na ujuzi na ufahamu wa neno la Mungu. Hata wanapokuja kusema Mathayo, Unajua Mathayo iko wapi? Wanaposema Wafalme wa kwanza au wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza na ya pili, au Samueli ya kwanza na ya pili, au Waefeso au Luka, unajua viko wapi? Amen, amen. Joshua 1:8. Joshua 1:8. Joshua 1:8. Namba nyingine, unapoamka asubuhi, kila siku unapoamka asubuhi, msikilize sana Mungu, au utafakari sana usiku uliopita, na usikilize siku hiyo unayoiamkia. Mungu anataka ufanye nini kwa ufalme wake? Mungu anataka ufanye nini katika nyumba ya Mungu? Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayezungumza. Halo? Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayezungumza. Wa Amosi 3:7. Amosi 3:7. Amosi 3:7. Amosi 3:7. Yohana 16:13. Yohana 16:13. Haleluya. Nasema haleluya. Hiyo ndio kazi tuliyokuwa nayo juzi na jana. Kutoka, tunafungua maandiko, tunajifunza juu ya Pasaka. Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Fungua tafadhali Biblia na Biblia.
Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 14, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ya nyumba ya baba zao mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakula mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. 14. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtafanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima tena jioni ya leo.
Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, tunaomba Mungu ukaonekane, ukafungue mioyo yetu na masikio yetu ya ndani kabisa, tuweze kusikia na kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu, amen.
Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Oh, na iwe shangwe. Oh, na iwe. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu Kristo. Ya ndani sana kama unavyotegemea. Nimejaribu kunukulu maneno machache, lakini andiko la msingi likatoka Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa 14, lakini kwa ujumla sura nzima ya 12 ya Kutoka inaeleza habari zote kamili mpaka na yale masaa walioondoka usiku huo. Shughulike na kitu kingine, andika mpaka kidole kikubali sera. Ninajaribu kutumia lugha iliyo nyepesi kwa sababu kwenye chuo watu tunakimbia, maana tunaongea na wachungaji, lakini kwa sababu tuna mkusanyiko wa watu, ndio maana ninaweka watu wa kuniombea. Nitafute lugha, Bwana nipe lugha ambayo nikiongea hata yule wa A E I U U aelewe. Ongeza makofi ukitaka. Haya, shika kalamu yako mpendwa, na rafiki yangu na jamaa yangu nayempenda Bwana. Andika neno utangulizi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13, Mungu alimwambia Ibrahimu, watakuwa utumwani miaka 400 wana wake au kizazi chake. Katika ile Mwanzo 15 mstari wa 13, Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba watu wake au uzao wake utakuwa utumwani miaka 400. Na tunaposoma Kutoka 12 katika sura hii tuliyosoma mstari wa 40, andika. Tunaposoma Kutoka 12 mstari wa 40, tunaona ya kwamba wakawa watumwa miaka 430. Wakawa watumwa miaka 430. Hivyo basi tunaona, andika, tunaona Bwana aliwatoa utumwani kwa mkono wa Musa wakiwa watu takriban watu 600,000 wanaume, bila kuhesabu wanawake na watoto. Hivyo basi Bwana aliwatoa utumwani kwa mkono wa Musa watu takriban 600,000, watu takriban 600,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Kutoka 12 mstari wa 37. Kutoka 12 mstari wa 37. Tunaposema neno Pasaka, tunaposema neno Pasaka, Pasaka iliyo neno kwa Kigiriki maana yake ni kupita juu ya. Neno Pasaka lilivyo neno Pasaka maana yake ni kupita juu ya. Haleluya, haleluya. Unaweza kuniuliza, Mungu amemwambia Ibrahimu kwamba watu wake watakuwa utumwani miaka 400. Kwa matokeo yake tunaona wamekaa Utumwani miaka 430. Hebu niangalie, nisikilize, tumalize kuandika katika utangulizi. Hebu niangalie. Lazima uelewe Mungu anapokuwa amesema kitu kinaweza kupungua kama ndani mwako kuna toba. Kama ni neno la hukumu limesemwa juu yako na ukatubu mbele za Bwana, Mungu anasitisha hukumu hiyo. Kitu kinachotesa watu ni maandalizi ya Pasaka. Maandalizi ya Pasaka yalikuwa kama ifuatavyo. Andika A. Mtu atatwaa kondoo mmoja kulingana na ulaji wake. Kila nyumba watatwaa kondoo mmoja kulingana na ulaji wake. Kila familia itachukua kondoo mmoja kulingana na ulaji wao. Katika ule mstari wa kwanza na wa nne. Katika ule mstari wa kwanza mpaka wa nne. B. Mwana kondoo wa mwaka mmoja. Mwana kondoo, dada andika, kalamu imegoma, pole. Mwana kondoo wa mwaka mmoja. Mwana kondoo, kondoo mmoja na huyo kondoo wa mwaka mmoja. Katika ule mstari wa 5 na wa 7 hadi wa 7. Katika ule mstari wa 5 na wa 7. C. Nyama yake itaokwa, kwa lugha iliyo nyepesi kubanikwa. Kwa Kisumba tunaita kukala, kubanika. Kwa Kiswahili cha Biblia inasema kuokwa, kubanikwa kwenye moto. Nyama ya kuokwa, koma, nyama ya kuokwa, koma, mikate isiyotiwa chachu, mikate isiyotiwa chachu, koma, mikate isiyotiwa chachu, koma, mboga za uchungu na mboga za uchungu na mboga za uchungu na damu kwenye miimo miwili ya mlango, damu kwenye miimo miwili ya mlango. Mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Kwa hiyo katika maandalizi haya Mungu, haya ndiyo maneno ambayo Mungu alimwambia Musa aende akawaambie wana wa Israeli katika maandalizi yao yawe hivyo. Hebu niangalie. Katika maisha yetu ya ukiroho hayalingani. Katika maisha yetu ya kiuchumi hayalingani. Katika viwango vya kuelewa havilingani. Katika vile viwango vya kutenda na uwezo wa kufahamu hatulingani. Ndio maana sisi kama kanisa, Bwana anapotuokoa tunakaa kwa pamoja. Ndio maana tuna semina na ndio maana tuna idara za vijana, ili vijana wafikiwe vijana kama vijana, kuandaa maisha yao ya utumishi baadaye. Mama wanakuwa na nafasi ya kufanya mjadala juu ya maisha yao. Je, kizazi hiki cha mwisho watoto hawataki kusikiliza neno la Mungu, watoto hawataki kuja kanisani, watoto hawataki kusikiliza wazazi. Je, tunaweza kufanyaje? Maana ni kizazi ambacho Bwana alisema ni kizazi chenye ukaidi. Kwa hiyo tunapoangalia maagizo haya tunaona ya kwamba yalikuwa ni maelekezo Mungu anamwagiza Musa katika ule mstari wa 11 mpaka 14. Katika ule mstari wa 11 mpaka wa 14, namna ya kuila Pasaka. Tunapokuwa tunasoma Biblia.
Katika kitabu cha Waefeso ndipo unaweza kuelewa haya mambo, kule mbeleni nitakufafanulia, lakini sasa andika tu hivi namna ya kuila Pasaka. Andika A, wamejifunga viunoni, wamejifunga nguo viunoni. Wakati wanakula, kanuni ya kwanza, wawe wamejifunga nguo kiunoni, kwa kifungwa mweko, yaani kama unavyoona wanaocheza ile nguo ya kujifunga hapa, sijui mnanielewa? Mnanielewa? Dada, hebu nipe kitani ni kitenge, maana hii inahitaji. Kuna ambaye ana nguo hapa? Leta dada, subiri hapa, subiri hapa, hebu nisaidie kushika hivi. Sio kufunga kwa polepole, kufunga hasa. Hiyo ndio ilikuwa kanuni ya kwanza, kila mmoja awe amefunga kiunoni. Halo, shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kanuni ya pili, wamevaa viatu miguuni, wamevaa halo, wamevaa. Andika Yeremia 2:25. Andika Yeremia 2:25. Wapendwa, sema ehe. Jamani, kiatu vaa vibaya, jisuruali limeisha, jishati limeisha, gauni libaya, jikitenge vibaya, lakini hakikisha miguuni panasoma. Na ndio maana kwa mfano, simama sana na nitamsumbua mama. Hivyo ni viatu, njoo kwa hivyo ni viatu vya kamba. Mtoto wangu naye amevaa viatu vya namna hii. Ni mwiko kusimama madhabahuni na viatu vinavyoonyesha hizi nyama hizi. Lazima uvae. Nani amevaa kiatu cha mguu uliojifunika? Mwanamke, njoo basi kaka, aliye na kiatu kilichojifunika kama changu. Urukulia, muko wazito mno na ninyi. Njoo dada, urukulia. Yaani kiatu kilichofunika minofu yote. Hata kama ukipewa kuhubiri kwa wakina mama, hata ukipewa kuhubiri Jumatano, usivae kiatu kama cha Salome na Monica. Mama, nani amekwambia wewe? Haya, nenda sawa, sio nataka. Sio mnanielewa? Kanuni ya kwanza wamefunga, ni kufunga hasa. Halo? Alafu na kiatu kilichofunika kiatu kama cha kwangu hiki. Siwezi kuhubiri na dawa, ni lazima hivi. Hayo tunawafundisha watu wetu, ingawa wengine wanaelewa, wengine hawaelewi, ni ngumu sana. Haleluya. Fimbo mikononi, fimbo mikononi, fimbo mikononi, fimbo. Si mnaijua fimbo? Wamejifunga, wamevaa kiatu, fimbo mkononi, kila mmoja na fimbo. Kwa Wayahudi mpaka leo swala la fimbo ni kama Wamasai, kila mwanaume ana fimbo. Halo, kila mwanaume ana fimbo. Cha kwanza amefunga kiunoni, amevaa kiatu, fimbo mkononi. Watakula haraka, watakula haraka. Wangapi wamepita JKT hapa? Simama. Nataka kuelewa sentensi hii, kamuulize jeshini huwa kuna nini? Mungu akubariki sana rafiki yangu. Jeshini huwezi kula hivi.
Macho, maana unasubiri wakati wote amri inaweza kutolewa. Hata kama hujui kula hivyo utajua. Ndio maana mtu akitoka JKT mpaka inakuchukua muda mrefu sana kula vizuri kama wengine. Kula haraka. Haleluya. Kula haraka. ABCDE, damu kwenye mimo, yani damu kwenye mimo ikiwa ni ishara ya ukombozi. Damu kwenye mimo ikiwa ni ishara ya ukombozi. Damu wanapokula wahakikishe kwenye mlango kuna damu, kwenye ile mimo, yani ile frame mimo ya nyumba, wahakikishe ya kwamba damu imepakwa hapo. Wakati Mungu anakuja kuwapiga, akishaona nyumba yenye damu hapigi. Mungu anasema ABCDF ni agano la milele Israeli. Ni agano la milele Israeli. Ni agano la milele Israeli. Hebu mtazame ndugu yangu mpendwa, neno Pasaka maana yake ni kupita juu ya. Ndugu zetu hawa waliteseka baada ya Yusufu kufa, akainuka mfalme ambaye alikuwa hamjui Yusufu. Niangalie, niangalie. Ninapenda nikwambie, kama huna mtu anayekufahamu mahali popote utateseka. Ndio maana zamani mtoto alikuwa hana uhuru wa kutafuta nyumba yoyote ya kuoa, ni wazazi kwa wazazi walitafutana wao. Ndio maana nyumba zao zilikuwa na nguvu, zilikuwa na nguvu, zilikuwa nzuri. Halo, mshike mkono mwenzako mwambie basi mupe amina Ezekiel basi. Amina na mimi. Haleluya. Leo mtu anakutana hapa kanisani siku moja tena kwenye kambi la CGMA, sisi Gospel Messenger Ambassador, wanakutana wameonana hapa, hamfahamu uchumba pete na msichana, kwa sababu amesikia yule mvulana na kagari, na yule msichana kwa sababu amesikia na kajumba yule kijana, anajua nimeukata, kumbe amejikata. Namba tatu, mambo ya kujifunza. Wakorintho ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Rose, unaweza kusoma huko huko. Nisomee Wakorintho ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Amen. Hapa Paulo ametusaidia. Ngumu kukueleza habari ya Pasaka, maana kwa Waisraeli neno Pasaka lina maana ya kutoka utumwani, na sisi Pasaka wetu Yesu, halo halo, yeye ametolewa na Mungu. Mungu mwenyewe amemtoa Yesu Kristo akaja kutukomboa. Halo halo. Na taajabu ni kwamba wakati wa sikukuu hiyo hiyo ya Wayahudi, wakati huo huo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ndio wakati Misri. Hili tendo la wana wa Israeli kutoka utumwani, hili tendo la wana wa Israeli kwa ajili ya kumuua huyo mwanakondoo wa mwaka mmoja ulikuwa ni unabii wa kuonyesha ya kwamba atakuja mwana kondoo wa Mungu, kama tunavyosoma Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 29. Biblia inasema ilikuwa siku ya pili akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hata usipopiga makofi ni sawa sawa. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tayari ni vitu viwili kinalazimika kuwa kimoja kwa wakati mmoja. Wenzetu leo Israeli wanakumbuka kutoka utumwani. Ndio maana kuna madhehebu mengine hawana ibada ya Pasaka, maana wanajua Pasaka sio sikukuu yao. Lakini sisi tunaunganika na Paulo katika hii sura ya 5, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yeye ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo Pasaka wetu anayepita juu yetu, anayepita kwenye nyumba zetu, anayepita kwa watoto wetu, anayepita kwa wazazi wetu, anayepita kwenye ibada zetu, anayepita kwenye makusanyiko yetu, makusanyiko ya vijana, makusanyiko ya kwaya, makusanyiko ya mama, ni Yesu Kristo mwenyewe anapita kwa ajili ya kwenda kuwaponya walio na magonjwa, kwenda kuwaondolea umaskini walio maskini, kwenda kuwaondolea huzuni walio na huzuni, kwenda kuwaondolea mateso walio katika mateso, kama vile wana wa Israeli wakafunguliwa kutoka Misri, na sisi tumefunguliwa na Yesu ambaye ni Pasaka yetu, na ndio maana tunahubiri Yesu Kristo ni Mwokozi.
Mshike mkono mwenzako, mwambie huwezi kuelewa maana hujui. Haleluya. Mambo ya kujifunza. Pasaka wetu, andika Pasaka wetu ni Yesu. Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4 unasema, kwa maana wakati ulipowadia Kristo alizaliwa. Kwa hiyo tayari Pasaka wetu amezaliwa. B, alizaliwa Bethlehem. Naomba uyashike haya, ni matukio, ni historia nzima kwa ufupi ya maisha ya Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Luka sura ya 2 na ule mstari wa 4. Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Yuda. Tunaposoma Luka sura ya 2 mstari wa 4. C, alisulubiwa Golgotha. Alisulubiwa Golgotha. Na kama mnavyokumbuka na kama mnavyoelewa na kama tunavyosoma Biblia, Musa alikuwa mlimani siku 40. Mnakumbuka mara ya kwanza alipokuja akachukia, akapiga zile mbao zikapasuka, ikabidi arudi huko mara ya pili akatengeneza hizo mbao za sheria. Alikuwa mlimani. Tabia na desturi ya Wayahudi mpaka leo, tabia ya Wayahudi mpaka leo katika swala la kuabudu, walizoea kuabudu milimani, na hata wale wanaoabudu miungu mingine hawakujenga miungu yao bondeni, walikwenda kujenga hadharani, kama tulivyokuwa tunasoma habari za nchi ya kanisa la Korintho, habari ya ile sanamu katika kule mji wa Korintho walijenga hekalu ambalo lilikuwa linaingiza watu 1,000 na zaidi, na wakaweka makahaba 1,000 kwenye ile hekalu.
Ilipokwenda, ndio maana tunaona kesi ya Wakorintho ya kwanza sura ya 5. Maana walipotoka kule wamezoea kuabudu na uzinzi, kuabudu na kuzini. Sasa waliposikia injili ya Pasaka wetu Yesu Kristo, wakaja kanisani. Tabia hiyo hawakuiacha. Mwambie mwenzako, ndio mwambie hivi, hiyo tabia uliyokuwa nayo zamani uiache, hapa haipo. Maana wengine kauongo bado mnakachora. 21. Yohana 19:21. Union version haitamki jina la bustani, lakini Union inaeleza bustani, lakini sehemu zingine inaeleza kabisa ni bustani ya Gethsemane. Na ukumbuke ile bustani ilikuwa mali ya Yusufu. Tutaongea kesho habari za hizo za kaburi. Na hii bustani ilikuwa ni ya Yusufu, na lile kaburi lilikuwa la Yusufu. Kumbuka Yusufu alikuwa ni bepari au kabai, alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na dhahabu na fedha, alafu zaidi hayo alikuwa ni Mrumi ambaye aliongoza nyakati zake akiwa Myahudi ambaye ndani mwake alikuwa ni mjumbe wa baraza la Sanhedrin. Kwa hiyo yeye aliweza kukaa na Warumi vizuri, lakini pia na wazee wa Kiyahudi vizuri. Alikuwa amesoma elimu ya Wakaldayo. Kwa hiyo ile elimu yake ilimsaidia, hakugombana na wazee wala hakugombana na Warumi ambao wako katika dola, na yeye akawa mwanafunzi wa Yesu wa asili. Biblia inasema kwa kuwaogopa wale. Ninapenda nikwambie, tunao watu wengine ambao Mungu anakwenda kuwaokoa, watu ambao hutegemei. Halo, tunakwenda kumuomba Mungu mwaka huu, Mungu awaokoe wanasiasa wamjue Yesu wa Nazareti, wanasiasa wamjue Yesu wa Nazareti, wanajeshi wa Nazareti, watawala wakuu wa wilaya wa Nandi wamjue Yesu Kristo. Inawezekana, ila ni uzembe wetu tu. Tuna kampeni ya vyama kuchagua viongozi. Utaona wanakuja kanisani wanatafuta maombi, wakishapata tu vile viti, kwa heri mwalimu. Tunakwenda kukataa. Na hiyo tabia ilianza zamani sana. Tulimtegemea mtu mmoja, siwezi kutaja jina lake, ilimuumiza sana mzee Dr. Moses Samuel Kulola. Alimwambia Mungu angekuchagua uwe rais wa nchi hii. Halo, akapokea unabii kutoka kwa Dr. Moses Samuel Kulola. Huyo ndugu akapata ubunge, mpaka akapata urais, waziri, akaonekana yuko juu sana. Alipofika huko akasahau maombi ya mzee Kulola, akafa. Sijui kama naongea na mtu. Ninapoongea maneno haya yananiuma. Ni rahisi wengi mnataka maombi hapa. Mungu awabariki biashara zenu, Mungu awabariki ndoa zenu, Mungu awabariki watoto wenu. Mnapofanikiwa mnaliona kanisa kama dako. Mungu anaongea sana. Mimi tangu nimeanza maisha haya na injili ya Yesu Kristo nikiwa kijana mwenye umri wa miaka 19, na leo nina umri wa miaka 75, sijakata tamaa, sijavunjika moyo, maana mkataba wangu sio vitu vya dunia hii. Mkataba wangu ni kumsema Yesu ni mwana wa Mungu ambaye yeye ndiye Pasaka yetu. Kumsema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme. Kumsema Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ni Bwana wa mabwana. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine mtazidishiwa. Kama ni manguo mtazidishiwa, kama ni magari mtazidishiwa, kama ni watoto mtazidishiwa, kama ni ng'ombe mtazidishiwa, kama ni magari mtazidishiwa. Vijana wa leo wanaharibu injili ya Yesu. Wanawatabiria vijana utapata gari na huyo mtu atapata gari na kazi hafanyi. Nani alikwambia kuna vya bure? Mshike mkono mwenzako mwambie, huoni babu anavyotoka jasho. Nafasi tutakosa. Ikabidi aulete ugali kwa mchungaji Mbaraka.
Tukaula, hatujasahau. Akauleta ugali tukaula, hatujasahau. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Yesu alizaliwa, ni uhalisia, alizaliwa akakuwa, alikokulia sikuandika yote. Baada ya yeye kuzaliwa Uyahudi, niangalie tu. Baada ya kuzaliwa pale Bethlehemu ya Uyahudi, akaenda akakulia Nazareti, kaskazini mwa Uyahudi. Ukishavuka Samaria, katika Nazareti. Alipoanza huduma akaanzia Galilaya, na senta kubwa ambayo Bwana Yesu aliiweka ni kwenye ule mji wa Kapernaum, kando kando ya bahari. Kwa hiyo pale ndipo ikawa misheni yake kubwa Kapernaum, na hapo ndipo miujiza mingi ilitendeka pale Kapernaum. Lakini la ajabu, Yesu Kristo anawaambia, nendeni mkawaambie wanafunzi wangu. Baada ya yeye kufa, anawaambia wanafunzi waende Galilaya, huko ndiko watakapomuona. Ina maana ya kwamba huko huko alikokulia, huko huko walikomuona, huko huko. Kumbuka amekulia Galilaya, lakini amefia Bethlehemu. Amezaliwa Bethlehemu, amefia katika mji wa Yerusalemu, samahani, amefia katika mji mkuu Yerusalemu, lakini alikokulia ni Nazareti. Lakini habari ya huduma yake, makao makuu ya huduma yake ikawa Kapernaumu. Ninapenda uelewe ya kwamba Yesu anawapenda watu wote wa makabila yote, wa vitongoji vyote, wa rangi zote. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jamani, ninampenda Yesu wa Nazareti, huyo peke yake ndiye habadiliki. Ninampenda Yesu Kristo peke yake. Ndugu zangu wanaweza kunipenda kwa unafiki, lakini Yesu Kristo amesema, ametangaza, kila chochote kilichoko mikononi mwangu hakuna wa kukiondoa. Kile kilichoko mikononi mwangu hakuna wa kukipokonya. Kile kilichoko mikononi mwangu hakuna wa kukusumbua. Huna sababu ya kuwaza, huna sababu ya kulia, huna sababu ya kusumbuka. Kuna Yesu ambaye ni Pasaka wetu, anayejua mateso, jua mahangaiko yako, ni juu yako kumuita. Yesu Kristo anasema, anayekaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yake, akiomba lolote kwa jina la Yesu, Yesu atafanya. Shangilie Bwana kwa makofi mdogo. Sina hofu, sina hofu na huyu Yesu. Tumeanza huduma hii mpya sasa. Nimewaambia wenzangu, tunakwenda kukimbia. Hakuna cha mchawi wala mshirikina atakayesimama mbele, maana haki ya Mungu ni hii: kila silaha itakayoinuka mbele yetu, Biblia imetuahidi tutaihukumu hiyo silaha mbele hizo. Pia Biblia inasema watakuja wamejipanga kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Ndani ya Yesu tuko salama, wapendwa. Hata wewe ambaye huna furaha, shangilie Bwana, maana Yesu ndiye furaha. Wewe mtumikie Bwana. Ndio maana Zaburi 100 inasema mtumikieni Bwana kwa furaha, usiangalie mambo ya dunia. Biblia inasema dunia itapita pamoja na tamaa zake, dunia itapita pamoja na mijengo yake, vyote vinabadilika, ahadi za Mungu hazibadilike. Yesu anasema atakuwa pamoja na sisi hadi ukamilifu wa dahari. Haleluya, haleluya, haleluya. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu. Leo ni siku ya tatu, tumekumbuka habari ya Pasaka. Tunakubali kabisa Yesu alishuka kutoka mbinguni, akazaliwa, akafanya huduma, wakamuua, akafa kwa ajili ya Kifo chake, kwa ajili ya kupigwa kwake. Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Nami naomba jioni ya leo, weka roho ya kuomba kama ilivyokuwa ndani ya Yesu. Asubuhi aliomba, mchana aliomba, jioni aliomba, usiku aliomba, siku na kuomboleza na kulia sana. Nahitaji roho ya maombolezo ndani ya moyo wangu. Ninaomba Bwana, naomba Baba, nipe roho ya kuomboleza, nipe roho ya kuomboleza kwa ajili ya kanisa lako, nipe roho ya kuomboleza kwa ajili ya taifa lako, nipe roho ya kuomboleza, roho ya kuomboleza, roho ya kuomboleza, roho ya kuomboleza. Baba omboleza, Baba omboleza, Baba omboleza. Awezaye mwili huo ulio nao, mpe yeye awezaye. Mwambie Bwana aondoe magonjwa kwenye mwili wako, mwambie Bwana aondoe msiba kwenye mwili wako, mwambie Bwana aondoe mateso kwenye nyumba yako. Leo hakuna siku amefurahi, kila siku ni maombolezo, kila siku ni kulia, kila siku ni kuomboleza kwa ajili ya taabu na shida. Lakini Biblia inasema alisema kwa ajili ya kuanguka kwake, kwa kupigwa kwake sisi ni lazima. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Sijaona mtu anayelia, sijaona mtu anayelia, sijaona mtu anayelia, sijaona mtu anayeomboleza, sijaona mtu anayeomboleza. Omboleza, mtolee Yesu Kristo mwili wako, mtolee Yesu Kristo roho yako.
Ngalaba sukepa. Kusoko papa. Ngandarura mama mama mama. Nana kwa Bariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Rakatakurira malabukutusukukurira yarabakapapapa. Mwanaume mwanaume omba, mwanaume omba, mwanaume omba, mwanaume omba, mwanaume omba. Baba yangu omba, baba yangu omba, mama yangu omba. Shushishe mbingu sasa, sasa. Zishuke, nguvu za Bwana zishuke. Ufalme wako Kristo, ufalme wako Bwana, ufalme.